Na Como Stars, Koma Sava, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, uko vizuri? Basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tutazame hapa game live na tuko live Young Africans dhidi ya KMC. Mwamba kweli kweli KMC kwenye hatari hili ya kupigania kupanda tena kwenye chati ya ligi kuu ya soka Tanzania bara muda huu. Je, anaweza kumwangusha Young Africans? Tusubiri kuona. Huenda uchovu wa Yanga kwenye mechi kubwa hizi za hivi karibuni KMC anaweza kutumia kama nafasi na kusonga mbele. Ni swala la muda kweli kweli, lakini tuko live hapa lakini pia tutakutangazia mtanange huo kupitia hapa hapa. Usiondoke, endelea pia kubaki hapo hapo. Niko naye hapa Katalambula Yusufu, unakwenda kusikia mengi na mazuri, ikiwa unapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie bati nzuri kwa gharama nafuu mno. Hii haijawahi kutokea. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki.
Ya, nipo vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, tuko live na mchezo ni Young Africans dhidi ya KMC.
Yes. Sahihi.
Mchezo huu bwana umekuwa ni mchezo ambao watu wengi wanaotazama kwa picha tofauti tofauti.
Very sure.
Na nataka tutatazame vikosi vya timu zote mbili hasa cha Yanga lakini pia tuangalie mambo jinsi yalivyo uwanjani. Lakini kabla ya kutazama hayo yote, binafsi unaona huu ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho unakiona kwenye dakika 90 za mchezo huu?
Young Africans dhidi ya KMC, unazungumza timu ambayo inaongoza ligi na timu ambayo ipo mkiani, kwa maana ipo kwenye zile timu ambazo zinaweza zikashuka daraja, na ni very crucial, yani ni mchezo ambao umekaa kimtego zaidi, kwa sababu unaizungumza Young Africans ambao ndani ya wiki moja na siku 3 amecheza mechi tatu ngumu.
Yes. Very sure. Okay. Okay.
Amecheza dhidi ya Azam, amecheza na Simba mara mbili.
Azam, Simba, Simba tena.
Yes, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mchezo mgumu sana, lakini pia isivyo bahati kuna baadhi ya maeneo wana limit kwa maana kufanya rotation, kwa maana wanazungumza eneo la kiungo wanaendelea kumkosa Mudathir Yahya Abbas ambaye amefungiwa michezo mitatu, lakini ukija kwenye eneo la beki bado wanaendelea kumkosa mchezaji Dickson Job ambaye atakosekana msimu mzima, lakini kule mbele Clement Mzize amekosekana muda mrefu.
Yes. Dickson Job. Okay. Yeah, bado anaendelea kukosekana.
Yes, licha kuwa wana upana kikosi, lakini kuna baadhi ya maeneo hayo ambayo tumeyazungumza yanazuia wao kuweza kufanya rotation.
Yeah.
Kwa hiyo wanalazimika pia kuendelea kuwatumia wachezaji ambao naweza tukasema labda wamechoka, wanafatiki na kadhalika.
Okay.
Lakini ipo faida kwa upande wa Young Africans kutokana na aina ya timu ambayo wanaenda kukutana nao, kwa maana KMC, timu ambayo katika michezo yao mitano ya mwisho ambayo imepita wamepoteza michezo minne, wametoa sare mchezo mmoja, kwa maana hawajui ushindi katika michezo mitano ambayo imepita.
Yeah.
Wana pointi 9 tu. Lakini Young Africans katika michezo mitano amepata ushindi michezo mitatu, ametoa sare michezo miwili, kwa maana hajapoteza. Young Africans yupo mbele kwa faida ya pointi 5 dhidi ambaye anayemfuata, kwa maana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo KMC wanao wachezaji ambao wanaweza wakafanya makubwa, kina Baraka Majogoro, kina Ibrahim Ajibu na kadhalika, lakini inategemea siku hiyo watakuta Young Africans wameamka vipi.
Okay. Yeah. Yes.
Kama atakuwa na fatigue na Young Africans wakauchukulia poa mchezo kama huu, inaweza ikawapalia. Ingawaje hatuoni kuwa hivyo, lakini hii inawezekana kwa sababu ni football.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo ambao wa mtego sana, ambao kocha Pedro Gonçalves anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu timu kama hizi huwa zina kawaida ya kuamka, hasa katika matukio kama haya ambao unakuwa fatigue. Tumewahi kushuhudia Young Africans Simba wakiwaga na ratiba ya CAF Champions League, wakiwa wanarudi huku, kuna baadhi ya matokeo kidogo wanakuwa wanayapata yanakuwa na changamoto, inaweza kawa sare ama ushindi mwembamba. Kwa hiyo kwangu mimi bado Young Africans ana nafasi ya kupata ushindi katika mchezo huu, lakini wanahitaji kuwa makini zaidi kuhakikisha kwamba KMC hawezi kutumia hiyo advantage ya Young Africans kupata na fatigue ama Young Africans kuamini kwamba pointi 5 ni nyingi sana dhidi ya Simba, wakajikuta imani yao inaenda kuwa tofauti na KMC anaamkia kwao.
Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu anaendelea kutujuza kinaga ubaga, anatujuza kile ambacho kinaendelea uwanjani, Yanga dhidi ya KMC, mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, mchezo mzuri, mchezo ambao Young Africans ametoka kucheza mechi tatu ngumu kwa maana ya Azam, lakini Simba mara mbili, michezo ambayo imemchosha. Je, mbali na kuwa kwenye mkia, mbali na kuburuza ligi kule, anaweza kufurukuta kutumia udhaifu huo? Wananchi wanakuambia hapana, Yanga hata kama ikiwa mbovu kiasi gani, lakini itabaki kuwa Yanga, tunaiwezi kukubali kufungwa na timu kama KMC, hasa kwenye wakati huu wa kuwania taji la soka la ligi kuu Tanzania bara. Mambo ni mazito kweli kweli. Katalambula Yusufu, unadhani mwalimu wa KMC nini hasa ambacho anaweza kafanya kwa ajili ya kuidhibiti Yanga hii isiweze kuleta madhara makubwa kwenye timu yake ambayo imeonekana kama vile imepoteza mwelekeo kwenye michezo ya hivi karibuni?
Mwalimu anachotakiwa kufanya ni kujiriski, kwa maana hana cha kupoteza. Haitakuwa surprise wao kufungwa na Young Africans.
Ariski mbele ya Yanga?
Yes.
Ina maana wapishane?
Inatakiwa kuwa hivyo.
Si inaweza kawa game ya magoli mengi sana Katalambula Yusuf.
Haileti shida, ameshafungwa 6, ameshafungwa 4 na huyo Young Africans.
Okay.
Yaani KMC akifungwa na Young Africans sio story.
Sio story.
Yes, na yaani KMC hata kama akiamua kupaki basi, anayo hiyo nguvu ya kumzuia Young Africans asipate kitu chochote Kwa dakika 90.
Kwa dakika 90. Ndio.
Tumeona hata ligi za wenzetu huko barani Ulaya.
Yeah.
Juzi hapo tumeshuhudia mchezo wa Everton dhidi ya Manchester City. Umeona Everton amejaribu kubaki nyuma akafungwa goli moja, akasema nitoke, ameenda amepata goli 3, amerudi kuzuia goli 3.
Yeah.
Mwisho wa siku imekuja kumalizika kwa sare. Lakini pia tumeona hata Bayern Munich anachopitia, Paris Saint-Germain anachopitia dhidi ya timu kama hizi. Kwa hiyo KMC tayari upo chini.
Yeah.
Ana pointi 9 tu. Katika mechi ambayo haihesabiwi kuongeza pointi ni dhidi ya Young Africans.
Very sure.
Sasa kwa nini abaki nyuma? Kwa hiyo kama mwalimu anatakiwa kujiriski katika hii game, aingie akiamini kwamba Young Africans ni wakubwa, Young Africans ni bora, wapo form, lakini ajaribu ajilipue, aangalie ile fatigue ambayo anayo kwa hivi sasa. Je, naweza nikapata chochote? Kwa sababu game imegawanyika katika dakika kadhaa. Unaweza ukaigawa kwa dakika 15 15, unaweza ukaigawa kwa dakika 30, unaweza ukaigawa kwa dakika 45. Kiundani wenyewe walimu wanaelewa nini ambacho nakizungumza. Kwa hiyo anaweza kajaribu kufanya hivyo. Utajiriski kwa dakika 15 za mwanzo.
Yeah.
Je, Young Africans watabaki nyuma ama watakuja? Wakikufunga na unabadilika kutokana na mchezo, unaenda vipi? Kwa hiyo kwangu mimi, kama ningekuwa mwalimu wa KMC, nisingekuwa na sababu ya kuzuia, kwa sababu hata nikizuia Sina cha kupoteza.
Yes. hauna cha kupoteza. Uko mkiani pale.
Nipo mkiani.
Tucheze, Lolote linaweza likatokea.
Tucheze. Sahihi. Aliyekuwa juu kamzidi pointi 5.
Yeah.
Unaweza ukaona. Kwa hiyo alafu bado wanao wachezaji ambao wanaweza wakaamua. Wamefanya usajili ambao wachezaji wanaweza kaamua, ingawaje inaonekana wachezaji wengi ambao wameridhika, yani sio wale ambao ni tough ambao wanaweza wakajitoa. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nikatanguliza neno kujiriski, kwa sababu ni kitu kigumu kujiriski mbele ya Young Africans.
Okay.
Lakini kama hauna cha kupoteza, fanya.
Sawa, ni Katalambula Yusufu huyo. Bado tuko live na bado tuko tunaendelea kudunda dunda kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. KMC hii ya kina Ajibu inaenda kuangamia, inakwenda kupotea. KMC hii ndiyo ambayo imetupatia uwanja mzuri kweli kweli, kumbukwe pale ulioko maeneo ya Mwenge, Dar es Salaam, Kinondoni, Tanzania. Lakini ndiyo hivyo tena, mambo si mazuri kwao, wanao mpaka uwanja, lakini kukaa karibu na mahakama si kujua sheria. Hiko ndicho ambacho naweza kukili na kukiona kwa KMC. Uwanja mzuri wanao, lakini mali mguhuni hakuna. Nini wanafeli KMC? Na leo akizubaa bwana, leo huenda kazi itaendelea kuwepo. Mwalimu Pedro Goncalves Katalambula Yusufu, aingie vipi kwenye mchezo huu ili aweze kuzitamatisha dakika 90 akiwa na furaha tele na kurejesha imani kwa mashabiki na wanachama wa Yanga?
Yes.
Ikumbukwe Katalambula, Yanga mbali na kuto kupata matokeo mabaya sana, lakini bado baadhi ya mashabiki na wanachama hawana imani na kocha wao Pedro Goncalves.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hiyo ni shahidi dhahiri.
Kuna wengine wanaonyesha wazi wazi kwamba mwalimu bado hakidhi kuvaa viatu vya klabu kubwa kama ya Yanga.
Kila mtu ana mtazamo wake kwa kile ambacho yeye anakiamini.
Yes. Okay.
Lakini coach naye pia ana kile ambacho wamekubaliana na uongozi, kwa maana tunasema malengo ambayo wamejiwekea.
Yeah.
Tunakumbuka kati Simba wapo na Robertinho alikuwa anazungumza kuhusiana na masuala ya objective, kwa maana wapo katika malengo. Kwa Young Africans nadhani kwa hivi sasa hatuwezi kuwadai performance kwa sababu walishatuonesha performance miaka 4 ambayo imepita. Sasa hivi Young Africans ambacho anakisaka ni record, kwa maana kuchukua kombe mara 5 mfululizo. Na kombe unalichukua vipi? Unalichukua kwa game management, lakini pia ushindi ambao unaupata na kuzuia hiyo kutoruhusu kufungwa. Kwa maana game management ni ile hauchezi vizuri lakini unapata ushindi.
Sawa.
Ni ile ambayo umechoka, unaonyesha kuchoka, umetanguliwa goli, unasawazisha, walau tupate moja. Hiyo ndo kitu ambacho Young Africans anatakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo masuala ya kocha tumtaki na kadhalika, hayo hayawezi yakapatikana kwa muda huu, kwa sababu tunayo mifano ya klabu ya Arsenal the Gunners, kile ambacho alipitia kwa hivi kati. Wengi walizungumza kuhusiana na Mikel Arteta kutokana na kile ambacho anakifanya, kwa maana watu wanaamini timu hii imeanza vizuri, inaanza kudrop na kadhalika. Mimi kwangu siamini kwamba ipo timu ambayo mechi zote 30 ama 38 wanaweza kacheza kawa bora tu. Hapana, kwa sababu hapo kati kuna wachezaji kuumia, hapo kati kuna wachezaji kushuka viwango, hapo kati kuna wachezaji kuchoka. Kwa hiyo ukiwa unapitia kitu kama hicho, lazima kuna mabadiliko yatokee. Leo hii hayupo Clement Mzize. Kwa hiyo mwalimu analazimika kwenye ile eneo kumtumia Dep ama kumtumia Prince Mpumelelo Dube. Hayupo Dickson Job. Kwa hiyo kama mfumo wake ni build up from the back, kwa maana mashambulizi yanaanzia nyuma, bado pia anakupa wakati mgumu, kwa sababu utamtumia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye hayupo bora katika hilo eneo.
Yanaanzia nyuma.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba zipo vitu ambavyo vinafanya Young Africans kidogo wa drop kile ambacho wamekipitia, lakini bado wapo katika ile tunasema objective, wapo bado katika malengo na wanao hiyo nafasi ya kufika mbali. Ukiangalia hata summary ambayo wapo nayo kwa hivi sasa, katika mechi 20 ambazo wamecheza wamefunga magoli 46, wao wameruhusu goli 5 tu. Kwa unaweza kuona bado ni timu ambayo ni solid, timu ambayo ni imara kweli kweli, na imeruhusu goli chache na imeshinda magoli mengi na bado na pointi nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi ninachoweza kumshauri kocha Pedro Goncalves aingie vile ambavyo anaingia siku zote na wala asibadilike popote pale.
Okay.
Yes.
Bana, mwalimu Pedro Goncalves aingie kama anavyoingiaga siku zote na wala asibadilike. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitaji aweze kufanya namna hiyo, lakini nikupatie taarifa nzuri pia kutokea pale Batukwari tunasema ambaye anaweza kutabiri dakika 90 zitaishaje za huu mchezo kati ya Yanga na KMC, nani atashinda mabao yote mawili na mabao hayo yatafungwa kwenye kipindi gani na timu gani itaondoka na ushindi na ushindi wa namna gani. Ukitabiri hivyo vizuri, basi kuna zawadi yako ya bati 20 bure kabisa na utaletewa popote pale ulipo kwa gharama zetu na misumari ya kwetu wenyewe. 20 bati usizikose, ni gharama kubwa kweli kweli. Kama utazipata itakuwa umejipunguzia gharama nyingi kuhakikisha ujenzi wako unaweza kuendelea. Lakini nikwambie tu ya kwamba tutarejea tena hapa baada ya dakika 90 kutamatika, ili pia tuendelee kukupatia uchambuzi mzuri usiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, kipindi naitwa Cisco.
Sijapanga kikosi.
Ilikuwa bado?
Hatujapa kikosi.
Hebu tumalizie hapo.
Okay, kikosi tumeona Djigui Diarra na clean sheet 10, wakati huo anayemfuata ni Mamadou Tenja Kasari na clean sheet 8.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Djigui Diarra anao nafasi ya kuendelea kupewa nafasi ili kuweza kupata clean sheet nyingi, pengine labda kuchukua hiyo tuzo ya kipa bora wa msimu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi Diarra hajachoka kiasi hicho cha kumpumzisha katika game kama hii.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu aendelee kuwa naye Djigui Diarra. Ukiangalia pia hana mashindano mengine makubwa ambayo labda angesema umpumzishe. Kwa hiyo Djigui Diarra aanze katika hilo eneo, lakini fullback ya kulia Yao Kouassi amekuja kuongeza kitu kikubwa sana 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 sana.
Yeah. Okay.
Amefanya Young Africans ina flow vizuri, amefanya Young Africans sasa hivi inawafanya hata mawinga wapinzani nao warudi nyuma zaidi kwenda kuwazuia ma fullback ambao wapo nao. Kwa hiyo fullback namba 2 Yao Kouassi aendelee kupewa game time, Lakini fullback wa kushoto bado hakuna taarifa kumuhusu Mohamed Hussein Zimbwe. Kwa Chadrack Isaka Boka anaweza kukaa kwenye hilo eneo.
Okay.
Lakini na tano Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa akifanya vizuri sana. Mwalimu anaingia na mfumo wa 442 kwa maana viungo pale wanne wa juu, kwa maana kwenye sita na namba 8 Duke Abuya kwangu anafaa acheze na Azizi Andabwile kutokana na kile ambacho amekionyesha na kutokana na madhaifu aliyokuwa nayo Mohamed Damaro Kamara.
Kamara, okay.
Yes. Na kiungo mshambuliaji wa kulia Allan Okello, kiungo mshambuliaji wa kushoto Pacome Peodoh Zouzoua, alafu kwenye washambuliaji wawili kwa maana 442 Dube pamoja na Depo. Hivyo ndivyo mwalimu inabidi aingie, kwa sababu tukisema aingie kwa sababu anacheza na timu ya chini akawadharau, ndio kile ambacho nimetoka kukizungumza, anaweza akakutana na vitu tofauti baadaye. Ukisema waingize wachezaji wanakuja sivyo hivyo. Kwa hiyo aingie kwanza, atafute ushindi, afu baadaye anaweza akafanya mabadiliko, tukaona kina Shua Boy, tukaona kina Emmanuel Mwanego na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi inabidi aingie na booster hiyo kwanza, apate matokeo, alafu baadaye mengine yafuate.
Apate matokeo baadaye mengine yafuate. Tutarejea tena hapa baada ya dakika 90 kutamatika. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada, ni kurejeshe moja kwa moja studio ili tupate kuendelea na matangazo mengine. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara. Waila Lika.
Masalam.
Masalam.